Tunaondokea leo kwenye aya 275 ya sura yetu ya pili hii, aya zinazozungumzia hukumu ya riba. Munasaba baina ya aya hii na zilizopita huko nyuma, aya zilizopita nyuma zilikuwa zinazungumzia sadaka ambayo ni hatia, hutoa mtu kwenye chumo lake la halali akawapa wahitaji kwa kutaka radhi ya Allah. Kitendo hicho kinakuwa ni ibada, anafanya mtu anamwabudu Mola wake ili apate radhi yake. Na riba ni chumo la haramu ambalo amelilani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni amali mbaya, anapoifanya mtu hupata hasira kutoka kwa Mola wake. Ni vitu viwili tofauti, sadaka na riba. Lamma amara ta'ala bil infaqi min tayyibati ma kasabu, baada ya Allah kuwaamrisha waumini watoe kwenye mali zao nzuri walizochuma, wa hadda ala sadaqati wa raghaba fil infaqi. Aya zilizopita Allah amesisitiza sana sadaka na akawahamasisha watu wawe na wepesi, tabia ya kutoa fi sabilillahi, kwenye njia mbalimbali za kheri za kuitunza, kuiendeleza dini ya Allah. Amehamasisha sana Allah utoaji. Baada ya aya hizo kutuhamasisha utoaji wa sadaka, dhakara huna, anataja hapa Allah ma yuqabilu dhalika wa huwa riba, linalokabiliana na sadaka ambalo ni riba. Alkasbu lkhabithu, riba ni chumo baya, ni chumo la haramu. Dhulwajhi lkalihi talih, ni chumo kama tutalipa shepu, lina uso uliofingana mbaya, yani sura ya hiyo riba ni mbaya sana mbele ya Allah. Alladhi huwa shuhu, wasifu wa riba kama tutaupa sura, basi sura yake itakuwa ni ubakhili, walqadharatu, na uchafu, wadanasun, na takataka. Huo uso utakuwa umeambatana na ubakhili, uchafu na takataka. Riba haina kheri yoyote mbele ya Allah. Bainama sadaqatu, wakati sadaka anayechuma chumo la halali alafu kwenye pato lake akatoa kitu kidogo sadaka. Sadaka ni nzuri, inapendeza. Ataun, kwanza ni kutoa mtu chake cha halali anachokipenda. Wasamahatun, na pia kinatengeneza baina ya watu, nyoyo zao, miamala yao. Watahara, na pia sadaka inawatakasa watu kutokana na yale mambo ambayo yanachukiza katika tabia za mtu. Sadaka inatakasa. Sadaka ni tohara, ni usafi, ni kinyume na riba ambayo ni taka, tumeambiwa uchafu. Sadaka ni usafi, wepesi, na inatengeneza mapenzi baina ya nyoyo za watu. Waqad jaa irduhu mubasharatan ba'da irdi dhalika alwajhi, pametajwa riba ikafungamanishwa mubashara baada ya kutaja aya za sadaka. Kwa hiyo tunapewa taswira ya sadaka iko hivi na kinyume chake riba iko hivi. Kwa hiyo uso wa sadaka, alwajhu tayyibu, ni uso mzuri. Kama tutaipa shepu, ina uso mzuri, inapendeza. Fil infaqi fi sabilillahi, watu wanatumia vyao walivyomiliki, walivyochuma katika njia ya Allah. Liyudhhira alfariqu bijalain baina alkasbi tayibi walkasbi alkhabithi. Ameziweka hizi aya pamoja Allah ili adhihirishe wazi wazi baina ya chumo lililokuwa safi la halali na chumo lililokuwa baya lisilopendeza la haramu. Wa kama qila, na kama palivyosemwa, wa bididdiha tutamayazul ashyau. Unapokuwa na tabia ya uwasilishaji maneno ukazungumza jambo na kinyume chake, basi ukizungumza jambo na halafu ukaainisha kinyume chake, vitu huwa vinapambanuka. Kama unamsomesha mtoto rangi kwa mfano, hii nyeusi, hii nyeupe, akiiona nyeusi inakuwa hivi na nyeupe inakuwa hivi, haimchanganyi tena tofauti yake. Anajua difference kati ya hii na hii, hiki na hiki. Kwa hiyo ukitaka kufafanua vitu, basi zungumza kitu alafu uweke na kinyume chake, watu wanafahamu haraka, wanakuwa na uwezo wa kupambanua. Na Qur'ani kwa ujumla wake iko hivyo, inaoanisha vitu viwili viwili. Ikitaja habari za pepo, zitazofuata hapo zitakuwa za moto, na ikianza kutaja za moto zitafuata za pepo. Ikisifu watu wema wanafuatia wabaya, wakianza wabaya watafuatia wema. Ndo hivyo ilivyo Qur'ani. Ili isimuache mtu na shaka. Qur'ani ni nyepesi, inafahamika na hata mtu asiyesoma. Kila mtu anaifahamu kwa kiwango chake cha elimu au ufahamu. Kwa hiyo tunasoma aya zinazozungumza kadhia ya riba. Alladhina yaakuluna riba, watu wanaokula riba. Riba sio aina ya chakula kwamba kuna aina ya chakula kinaliwa, hapana. Zingatieni vizuri. Alladhina yaakuluna riba, wale wanaokula riba. La yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaitanu min almasi, hawatasimama ila kusimama kwao ni kama kusimama kwa aliyepigwa na shaitani wa kuchagawa. Wale wanaopandisha shetani wanatoka katika murua wao wa kawaida, ukamwona kama siye yule mtu. Mswahili akaongea Kiarabu kama kanywa pombe vile, au akaongea Kimakonde wakati si Makonde, basi ana shetani wa Kimakonde, ana shetani wa Kinyamwezi. Kwa hiyo mtu aliyepanda shetani huondoka katika ule murua wake wa kawaida, wasifu wake wa kawaida. Kwa hiyo na mwenye kula riba hata ukimwona handsome, wealthy, healthy, lakini kaumbuka, ana aina fulani ya maharibiko, hata kama kwa sasa kwa macho humuoni, lakini kuna siku itakuja kudhihiri athari ya riba kwa huyo mtu. Dhalika biannahum qalu, wanafanya miamala hii ya riba kwa sababu watu huwa wanajadili wenyewe mambo, na baada ya kujadili wanapata jawabu. Jawabu wanaozipata kwa akili zao ndizo wanazozifanyia kazi. Wakana linsanu akthara shay'in jadala, watu wanajadili sana mambo, na wanapofanya mijadala basi huwa wanapata maazimio na masuluhisho. Wanachokipata kutokana na akili zao ndicho wanachokifanyia kazi. Hawafanyi vile wanavyoagizwa, wanafanya wanavyopenda wenyewe. Kwa hiyo watu walipokatazwa riba, qalu, wamesema innamal bayu mithlu riba, ina ubaya gani kwani riba? Kwa nini ikatazwe? Riba si kama biashara tu. Biashara tunafanya ni kitu halali, na riba ndo vile vile. Anakuja mtu kukopa hela yangu, nampa, tunakubaliana, ukirejesha urejeshe na chochote. Yesi anaenda kunufaika nayo ile pesa, basi arejeshe na chochote, kuna ubaya gani?
Mtu mwenyewe anajiamulia, hakuna ubaya. Kwa hiyo kakatazwa miamala ya riba, haitakiwi. Kwa akili yake mtu anasema kwani ina ubaya gani? Tatizo liko wapi? Yeye halioni tatizo kwa sababu ya tamaa, kuna kitu anakitaka pale. Kwa hiyo wanafanya miamala ya riba, hawataki kuacha, hawakomi. Dhalika, wanafanya hivyo biannahum qalu, kwa sababu watu wanasema innamal bai'u mithlu riba, biashara ambayo imeruhusiwa ni kama riba vile tunavyofanya biashara. Mtu anachukua pesa yake, ananunua mzigo, anakwenda kuuza, anaongeza chochote, anapata faida. Kwa hiyo na riba, mtu kaja kukopa pesa yangu, nampa, anakwenda kutumia, inamnufaisha, aniingizie na mie chochote. Tatizo liko wapi? Sababu gani hapo ya kupata dhambi? Akili ya mtu inamtuma. Wanasema watu innamal bai'u mithlu riba, biashara tunazofanya tulizoambiwa zimeruhusiwa ni kama riba kwenye pesa zetu tunapokopeshana, haina ubaya wote, haina tatizo lolote. Lakini Allah akajibu kwa kusema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Allah biashara kaihalalisha, lakini riba kaiharamisha. Wa ahalla Allahu al-bai'a, na Allah ameihalalisha biashara, hana matatizo nayo, biashara halali karuhusu. Wa harrama riba, lakini riba ameiharamisha, haitaki. Halafu kukaja onyo, faman jaahu mau'izatun min rabbihi fantaha, mtu yoyote atakayefikiwa na mawaidha haya ya Mola wake akakoma akaacha miamala ya riba, falahu ma salafa, atasamehewa alichokifanya kwenye miamala ya riba kabla ya kushuka aya hii. Hiyo falahu ni haki yake, kahalalishiwa, kaachiwa, hatoadhibiwa kwa miamala ya riba alofanya kabla ya kushuka katazo hili. Kwa hiyo mkononi atakuwa anazo cash in hand, pesa alikuwa kazipata kwa faida ya riba. Maana siku hizi inaitwa faida, haitwi riba kwa sababu jina lenyewe mbele ya Waislamu lina ukakasi. Kwa hiyo Waislamu huwa wanaambiwa ni faida. Unaweka pesa yako unapata faida ya asilimia 16 kila mwaka, inaitwa faida, lakini ni riba. Faman jaahu mau'izatun min rabbihi, mtu yoyote yatakayemfikia haya mawaidha kutoka kwa Mola wake, yani atakayesikia aya hii, kasomewa hii habari kwamba hapa panakatazwa miamala ya riba, fantaha, akaacha, akakoma kufanya miamala ya riba, falahu ma salafa, atasamehewa, ataruhusiwa kumiliki mali zake alizozipata kwa njia ya riba kabla ya katazo hili. Wa amruhu ila Allah, kesi yake itamaliziwa mbele ya Allah anakokwenda. Jambo lake hili Allah ndo aliyelimiliki, anajua aliamue vipi. Wa man ada, lakini atakayerejea kuingia kwenye miamala ya riba baada ya kushuka aya hii, faulaika ashabu nari, hao ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, na wataingia motoni milele. Wakiingia motoni hawatatoka. Yamhaqu llahu riba wa yurbi sadaqati, Allah huiondolea baraka mali ya riba na huingizia baraka mali inayotolewa sadaka. Yani ni kinyume nyume. Mwenye mali akatoa sadaka kwenye mali yake, basi sadaka aliyoitoa ni sababu ya mali yake Allah kuikuza, kuibariki, kuiongeza na kuilinda kutokana na maafa mbalimbali ya kiuchumi, ya kimiamala.
Lakini mali ambayo inapatikana kwa riba, ingawaje mwenyewe ndo anaona anaongeza kipato, Allah huiondolea baraka na ina mikosi tele. Mali inayofanyiwa miamala ya riba, Allah huiondolea baraka na haitaacha kuandamwa na mikosi. Lakini mali ambayo inatolewa sadaka, Allah huilinda na huikuza, inaendelea, maana mwenyewe huwa kawekewa, kaongezewa baraka kwenye mali yake. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim, na Allah hampendi mtu ambaye anaagizwa jambo na Mola wake akalikufuru, akalipinga. Wallahu la yuhibbu, na Allah hampendi kulla kafarin, kila mwenye tabia ya upingaji upingaji, mpinzani mpinzani, athimin, anayependa kufanya makosa, mambo ambayo akifanya anapata dhambi. Allah hampendi mtu kama huyu anayefanya makosa ya makusudi, yani anakatazwa hakataziki, ndo kukufuru huko. Ushakatazwa usifanye, wewe unasema hili mie siachi, nitafanya, kwani la ubaya gani? Ndo umekufuru lile agizo. Au unaamrishwa jambo, fanya hili, unasema mie sioni faida yake, sipotezi nguvu zangu na wakati wangu kwa jambo hilo, mie sifanyi, ndo kukufuru. Manake kukufuru ni disobedience, hutaki kuwa mtiifu. Kwa hiyo limekuja agizo hili, watu walikuwa wanafanya miamala ya riba tangu huko zamani, lakini kwa sababu ni amali mbaya, imefika wakati ikaonekana sasa basi hili jambo lidhibitiwe, likatazwe, halifai. Wakafanyiwa ihsani watu, hicho mlichokwisha kufanya katika miamala yenu ya riba kabla ya kushuka hili agizo, mmeruhusiwa. Mtu ana capital in hand, anaambiwa basi hiyo si tatizo, ni haki yako, umeruhusiwa, umesamehewa. Lakini atakayeendelea kufanya miamala ya riba baada ya kushuka katazo hili, yani huyo anafanya maasia, anamuasi Mola wake na atapata adhabu. Aya imekuja kukataza miamala yote ya riba. Arriba, neno riba lughatan, kilugha. Arriba lughatan, neno riba kilugha, kwenye lugha ya Kiarabu maana yake aziyadatu, ni ziada au nyongeza. Kuna kitu fungu fulani alafu likatiwa na ziada au nyongeza juu yake, kwa ile nyongeza ndo inaitwa riba kilugha. Yuqalu, panaweza pakasemwa raba shay'u, kitu kimeongezeka. Idha zada, kinapozidi. Wa minhu, na katika matumizi ya hili neno arribwatu warabia. Ukaenda kwenye sarf, yanaweza yakatumika maneno kama hayo, yana msingi mmoja, ni riba ambayo ni ziada kwenye jambo au nyongeza. Lakini neno hili ukilitoa kwenye lugha, linavyokusudiwa kwenye sharia ya dini, kama lilivyokusudiwa hapa kwenye Qur'ani au kwenye elimu yetu ya fiqhi, ikitajwa riba kisheria, maana yake ziyadatun ala asli lmali, ni ziada inayoongezeka baada ya asli ya mali, rasili mali. Mali mwanzo ilikuwa 100,000, halafu ikakopeshwa kwa mtu, wakakubaliana mkopeshaji na anayekopeshwa, unaleta 150,000 au 125,000. Hata ukisema unirejeshe 101,000, hiyo 1,000 iliyozidi itakuwa ni riba. Anakurejeshea kile ambacho ulimuazima na nyongeza au ziada. Biakhdhiha dain au yaakhudhuha dain min almadini, Faida hii au nyongeza hii kwenye makopeshano ya pesa au mali, anakuwa anaichukua yule aliyekopesha kutoka kwa aliyemkopesha. Kisheria riba ni nyongeza au ziada ya mali au ya pesa anayoichukua mkopeshaji, yani mtu aliyekopesha anachukua faida minal madini, kutoka kwa aliyemkopesha. Muqabilul ajal, pale muda wao waliokubaliana kulipana unapofika. Ehe, unataka nikukopeshe 100,000, mpaka lini unanilipa? Kama baada ya mwezi hivi, mwisho wa mwezi ninakulipa. Basi laki yangu hii moja, mwisho wa mwezi unaleta 115,000. Kwa sababu mkopaji ana shida, anasema sawa, nimekubali. Hiyo 15,000 hiyo itakuwa kadhulumiwa, wamefanya muamala mbaya. Muamala huo kwenye dini hautakiwi. Kwa hiyo Allah anakataza miamala yote kwenye mali ya upesa wanapokopeshana watu, halafu pakapatikana au pakatakiwa na ziada. Ndo aya inavyokusudia. Alladhina yakuluna riba, wale ambao wanakula riba. Kula riba maana yake ile thamani inayopatikana iliyozidi, anapoitumia yule ambaye kaidai, ndo anaambiwa anakula, hata kama hakuitumia kwa chakula, kaitumia kwa mambo mengine, lakini anakula riba, ananufaika na riba. Alladhina yakuluna riba, wale wote wanaokula riba, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaitanu min almas, hawatasimama siku ya Kiyama watakapotoka makaburini kwao, wanakuja kwenye mauqifu alqiyama, ila watatoka na alama yao au ishara yao ni kwamba hawako stable, watatembea kama mtu aliyepigwa na shaitani kwa kupandisha au akachagawa. Alladhina yataamaluna birriba, watu wote wanaofanya miamala ya riba. Wayamtasuna dimaa nasi, wakawa wananyonya damu za watu. Yani kile anachodai apewe, anamdhulumu yule mtu mwingine anayemdai kumpa, anamnyang'anya, hata kama watakubaliana. Wenye kufanya miamala hii, la yaqumuna min quburihim yauma alqiyama, hawatasimama sawasawa watakapotoka makaburini mwao baada ya kufufuliwa siku ya Kiyama, illa kama yaqumu almasruu, isipokuwa kusimama na kutembea kwao, watasimama na kutembea kama mtu aliyepandisha shetani, au kama mtu ambaye akili yake imeharibika, minal jununi, akapata wazimu. Kwa hiyo haendi vizuri, hasimami sawasawa. Hiyo itakuwa ndo alama yake. Watakaomuona wote watajua kwa alama hii huyu mtu alikuwa na amali fulani. Yaarifuna kullam bisimahum, waangaliaji siku ya Kiyama watakapokuwa wanawaangalia watu, watawafahamu watu wote kwa alama zao. Mwenye alama hii alikuwa na amali fulani, na huyu alikuwa duniani ana amali fulani, na huyu alikuwa na amali fulani. Kwa hiyo alama ya mlaji riba itakuwa ni hiyo. Yataatharu wa yaqau wala yastatiu an yamshi sawiyan, akitembea kama anajikwaakwaa na anataka kuanguka chini, kama watu wanaokula unga, simnaona kasimama anaongea na wewe na bidhaa yake anakuuzia, lakini anayumba, anaenda chini, utasema anaanguka, lakini haanguki, alafu anarudi tena pale pale. Kwa Kwa hiyo na wao hawatotembea ule utembeaji wa sawasawa wa binadamu mzima aliye sahihi. Kama anajikwaa, kama anataka kuanguka, hatembei sawasawa. Yakumuna mukhbilina kalmasruina, watakuwa wanatembea kwa kuyumba kama watu ambao akili zao haziko sawa, labda kichwani mna kitu chengine tofauti. Tilka simahum yurafuna biha inda almawqif, hii itakuwa ndio alama yao, watatambuliwa kwa alama yao hii inda almawqif, pale tutakapokuwa tumesimama kwenye uwanja mmoja siku ya Kiyama. Hatkan lahum wa fadhiha, alama hii wakionekanwa nayo itakuwa ni kama Allah anawatambulisha na kuwafedhehesha. Hawa ni watu walikuwa na amali fulani mbaya duniani. Sote tutakuwa kila mmoja na alama yake ya utambulisho siku ya Kiyama, kama alivyosema Allah kwenye Suratu Rahmani, fayaumaidhin la yusalu an dhanbihi, la yusalu an dhanbihi insun. Yani hawatoulizwa watu makosa yao. Wewe ulikuwa unakosa gani? Wewe ulifanya nini? Hawatoulizwa watu siku ya Kiyama makosa yao. Hawa watendaji, wafanyaji kazi wa siku hiyo watakuwa wanamtambua kila mtu kwa alama yake alionayo, huyu ni nani na alikuwa na amali gani. Kwa hiyo Allah anamfedhehi, anamuweka wazi kabla ya kuchukuliwa maelezo, anajulikanwa tu moja kwa moja, huyu ni mtu wa aina fulani. Hiyo ndo alama yao watakayokuwa nayo siku ya Kiyama, watu waliokuwa wanafanya miamala ya riba na wanatumia chumo ambalo ni ziada isiyo halali. Dhalika biannahum qalu innamal bay'u mithlu riba, hii ni kwa sababu wamekatazwa riba, lakini hawakuacha kwa sababu wametoa hoja, wakasema innamal bay'u mithlu riba, biashara hiyo ambayo mmesema tumehalalishiwa ni kama hii riba tu vile vile, natoa changu napata na faida, na nikifanya biashara natoa changu, nanunua bidhaa, nikienda kuuza napata faida, ndo ile ile, hamna tatizo, hapana dhambi hapa. Haitoshi ile kuambiwa sitaki na wakajua nani aliyesema sitaki, haitoshi. Wao wanatia na ujuzi wao wakakosoa, kwani kuna tatizo gani? Ubaya uko wapi? Kwa hiyo Allah atakuja kuwawekea hiyo alama kwa sababu walikatazwa, hawakukubali kukatazika. Dhalika biannahum qalu, hii ni kwa sababu hawa watu wamesema innamal bay'u, hakika ya biashara, mithlu riba, ni sawa sawa na riba. Biashara na riba ni sawa sawa. Kwa nini biashara iambiwe halali, riba ikataziwe? Kuna tatizo gani? Yani dhalika takhabutu, kule kuyumba kwao, kutokutembea sawa sawa, wataathuru, na kujikwaa kwao wanapotembea, bisababi istihlalihim ma haramahu Allahu, ni kwa sababu ya kujifanya wao ni majasiri wa kukihalalisha kitu ambacho Allah amekiharamisha. Ingetosha kujua tu maneno haya ya nani? Ya Mola wetu Azza wa Jalla. Kasema hataki hili jambo, basi wao kama viumbe waseme kama halitakiwi tunaacha, ingetosha. Lakini wamejipa ujasiri, ushupavu, wanamkosoa aliyekataza. Ana nini huyu? Kwani ina ubaya gani? Endeleeni tu bana, fanyeni, haina tatizo, hii ina biashara sawa sawa. Hawataki kujua nani kakataza, ana cheo gani kwao, hivyo vitu wao hawavizingatii. Watapewa hiyo alama iwe ni utambulisho wao siku hiyo, kwa sababu wamesema biashara na riba ni sawa sawa, haina tofauti yoyote. Wa qawluhu Na kauli yake arriba kalbaya, riba ni kama biashara. Kauli ya mtu anayesema riba ni kama biashara, falimadha yakunu haraman, sasa kwa nini riba iwe haramu wakati mimi ninamkopesha huyu changu, tena si mdhulumu, nafanya naye makubaliano mapema, anakubali mwenyewe kwa ridhaa yake. Sasa wewe unaambia hichi kitu haramu. Viko vingi mnakubaliana, lakini vinabaki kuwa haramu tu. Zinaa ni haramu, lakini mnakubaliana bibi na bwana, na inawezekana bibi ndo katongoza kampapatikia bwana we mpaka akaingia akakubali, na bwana akasema akaja mwenyewe, simwachi. Mmekubaliana, lakini lile jambo mlilofanya linabaki kuwa ni haramu. Kamari nayo vile vile. Hata wakati mwingine tawala zetu hizi za kisiasa zinakataza michezo ya kamari. Huko nyuma miaka ya 50, 60, 70 ilikuwa kuna maeneo maalum, tena maporini ndo inakochezwa kamari, kwa sababu serikali ilipiga marufuku. Uhalifu mwingi unatokea huko, mtu anafutwa mpaka chupi alovaa anakuwa uchi, anarudi kwa mkewe usiku. Na wakati mwingine akishafutwa sana anasema sikubali, mara kachomoa kisu kaua mtu, kaenda mwenyewe kwa hiari yake. Lakini maafa kama ilivyosema aya, madhara yake makubwa kuliko faida inayotafutwa, na kitu chochote kinacho madhara hakiwezi kuwa halali. Kwa hiyo anasema riba tumekubaliana, nimemwambia mapema alipokopa, akirejesha arejeshe na faida, kakubali hilo. Sasa mtu anaambiwa hivyo wakati ana shida, anataka mkopo, anachukua. Muda wa kulipa unafika, hajapata cha kurejesha, na kama hajarejesha kwa muda mwafaka, riba inaongezeka. Kama kile walichokubaliana akiongeze, kinaongezeka mara mbili. Hii si halali kwa sababu ina madhara, si kama biashara. Riba na biashara ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo watu wamesema arriba kalbai'u, riba ni kama biashara tu. Falimadha yakunu haraman, kwa nini riba iwe haramu? Qala taala, Allah mtukufu anasema raddan alaihim, kuwajibu viumbe wake hawa wadadisi, wajuba, yanawatoka tu maneno. Allah amesema haya ni maamuzi yangu. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Watu wanasema riba na biashara ni sawa sawa. Allah anasema ni tofauti, sio sawa sawa. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Wao wanavifanya hivi vitu sawa sawa, hali ya kuwa Allah biashara tu ndiyo aliyohalalisha, riba kaiharamisha, hataki. Ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, Allah amehalalisha biashara tu, riba kaiharamisha. Lakini watu wanasema haiwezekani, kakosea, ndo maamuzi gani kafanya hayo, hivi vitu sawa sawa. Mkatazaji anasema ni tofauti, karuhusu kimoja kimoja, kapiga marufuku. Watu wanasema hapana, vyote sawa, vyote tutafanya miamala yake, tutafanya biashara na tutafanya miamala ya riba. Yani ahalla Allahu al-bai'a lima fihi min tabaduli al-manafi', Allah ameihalalisha biashara kwa sababu kwenye biashara kuna kubadilishana manufaa. Kwenye biashara kuna kubadilishana manufaa. Mimi sijalima, lakini ninahitaji chakula, nahitaji kazi ya mkulima ininufaishe. Bwana, ndizi yako ile niuzie. Mwenye ndizi naye kuna manufaa kwangu atayataka, ile nipe 20,000.
Mkono mmoja ile si unaona imeongoka, nipe 20,000. Sasa na mimi ninaweza nikapatana naye kutafuta ridhaa yake, ndo biashara. Sawa sawa, si ghali 20,000, lakini hali si unaiona ndugu yangu, nitakupa 15,000. Akikubali haya, nimekuuzia, nimenunua. Anakupa ndizi, unampa 15,000. 15,000 kwake ina manufaa, na wewe ndizi kwako ina manufaa, mmebadilishana manufaa. Lakini nimepigwa na dhiki, nataka currency, pesa niazime. Kama unazo umeziweka tu, hazina matumizi ya lazima. Mpaka lini mnakubaliana wakati? Time limit, baada ya siku 10. E bwana we, usije ukanizungusha. Haya basi, baada ya siku 10 anakurejeshea currency ile ile aliyochukua. We hujaharibikiwa na kitu. Huyu bwana katatua tatizo lake, na we utapata thawabu ya kumsaidia kutatua tatizo lake. Capital yako iko pale pale. Sasa kwa nini utake akupe na ziada? Kwa hiyo biashara imehalalishwa lima fihi min tabadulil manafia, imehalalishwa biashara kwa sababu ndani yake muna kubadilishana manufaa. Wa harrama riba, na Allah ameharamisha riba lima fihi min ad-darari al-fadih, kwa kilichomo ndani ya miamala ya riba ambacho ni madhara mabaya yanapatikana. Wengine ndo wanakopa kwa mikataba ya riba watatue matatizo yao, matatizo hayatatuki, na kile cha kulipa muda walokubaliana kinawashinda, chao walichomiliki kinauzwa. Kama alikuwa na nyumba, mtu anatolewa kwenye nyumba, nyumba inapigwa mnada, anabaki hana nyumba ya kukaa. Sasa mtu ataishi wapi? Akahemee kwa kaka, kwa mjomba, kwa baba mdogo, na mara nyingine nako ambie, hapa bwana, mimi mwenyewe na watoto wangu tu humu, hamna nafasi, toka, ende wapi? Sasa haya madhara kwenye riba, miamala ya riba kuna madhara mabaya bilfardi walmujtamai. Tena madhara ya riba yanamgusa mtu mmoja mmoja alofanya huo muamala, na pia madhara ya riba yanakwenda kwenye jamii nzima. Jamii ambayo imeruhusu miamala ya riba lazima itaathirika, itaonja joto ya jiwe. Lianna fihi ziyadatun muqtati'atun min juhdi almadini wa lahmihi, kwa sababu kwenye miamala ya riba muna ziada ambayo inakatisha juhudi ya anayedaiwa na inamvunja katika maumbile yake, kwenye nyama yake. Yani ina madhara kwa mwenye kufanya muamala wa riba. Kakopa, halafu kuna na mambo yanakuja kumzonga baadaye kwa sababu ya mkataba mbaya wa riba. Sasa Allah aliyetoa katazo hili kwenye hii aya mwisho anasema faman jaahu mau'izatun min rabbihi fantaha, kwa sababu aya mara nyingi huwa zinawanufaisha waumini. Waumini ndo wakiagizwa jambo wanatekeleza, wakikatazwa jambo wanaacha. Sasa Allah anasema na waumini Waislamu, faman jaahu mau'izatun min rabbihi fantaha, mtu yoyote kati yenu atakayefikiwa na mawaidha haya kutoka kwa Mola wake akaachana na miamala ya riba, fantaha bimaana kakoma, hafanyi tena miamala ya riba. Huyu atakayeacha miamala ya riba, falahu ma salafa, kesha samehewa hicho alichochuma kwa miamala ya aina hiyo. Haambiwi miamala yote ya nyuma alofanya itamtia hatiani, kwa sababu katazo lilikuwa halijaja bado. Kwa hiyo alichochuma kwa miamala ya riba huko nyuma kabla ya katazo karuhusiwa, ni chake, ni haki yake. Yani faman jaahu mauidhatu min rabbihi fantaha, maana yake Man balaghahu nahyu llahi ani riba, mtu yoyote atakayefikwa na katazo hili la Allah la riba, fantaha, akakoma kufanya miamala ya riba, yani fantaha ani taamuli bihi, akakoma kufanya miamala ya hiyo riba, falahu ma madha qabla tahrimi, ataruhusiwa na atahalalishiwa alichomiliki kilichopita kabla ya kuharamishwa hiyo riba. Muislamu yoyote atakayeisikia aya hii, kasomewa, kaisikia, alifanya miamala ya riba kabla ya kujua hili, basi hapo nyuma atasamehewa. Falahu ma salafa, atasamehewa, ni haki yake hicho alichomiliki kwa njia hizo. Wa amruhu ila Allah, lakini pamoja na yote jambo lake hili, kesi yake hii, mwisho wake atakutana na Allah huko mbele. Maana huko kwa Allah anasema tukirudi, fayaghfiru liman yashau wa yuadhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Kuna waliokosea alafu wakawa wanastahiki kusamehewa, na kuna wanaokosea wakawa hawastahiki kusamehewa. Allah ndo anasema atamsamehe anayemtaka na atamwadhibu anayemtaka. Vigezo anavyo mwenyewe, nani anapaswa asamehewe na nani hapaswi kusamehewa. Ndo ikamalizia, kakubali kuwaachia walichomiliki kwa miamala ya riba, lakini shauri lao linaakhirishwa mpaka siku ya kukutana nao mahakama kuu, akhira yaumul qiyama. Yani amruhu maukulun ila Allahi, jambo la mtu aliyekula riba linaachwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo akili, linategemezwa kwa Allah. Inshaa afa anhu, siku ya kuja kumsomea mashtaka yake Allah, mtu huyo akitaka atamsamehe, wa inshaa aqabahu, na akitaka atampa adhabu. Mnamjua nani ambaye atasamehewa na nani hata hastahiki kusamehewa. Waman ada, lakini upande wa pili, waman ada, yule ambaye katazo lishafika, kasomewa, kalisikia, akaendeleza miamala ya riba, akasema haina shida yoyote, mimi siachi. Ada bimaana karudia, kakatazwa na katazo limemfika, kalisikia, alafu yeye akaendelea kama kawaida, asema mabaya mangapi yanafanywa bwana, mimi siachi. Waman ada, atakayerejea kwenye miamala ya riba baada ya katazo hili, faulaika ashabu nari, hao ndio watu wa motoni. Maanake wanafanya jeuri, hii ni dharau ya maksudi. Hao ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, na wakishaingia motoni watakaa humo milele. Waman ada ila taamuli birriba, anayerudi kwenye miamala ya riba, wastahallahu baada tahrimi llahi lahu, yeye mwenyewe akajihalalishia riba wakati Allah keshamuharamishia, fahuwa min almukhalladina fi nari jahannam, mtu huyo atakuwa ni katika watakaokaa milele kwenye moto wa jahannam. Dharau yao au jeuri yao itawapelekesha kwenye moto wa jahannam milele.